Dozen Selection.
Tupo na producer ambaye ametengeneza hits nyingi sana kutoka mwaka 2017, 18 mpaka time hii hapa mwaka 2019, au sio? Lakini nataka nikwambie jamaa amemrudisha tena Alikiba kwa mdundo mmoja amazing sana. Jamaa anaitwa YogoBeats. Tuko na exclusive kupitia hapa Dozen Selection, lakini usisahau kusubscribe. Bro,
Naam. Ni shwari naje?
mzuka. Umekuwa mtu wa safari sana siku hizi mzee.
Yeah, ni moja ya maisha yangu as a producer. Yeah.
Hichi kitu umerithi kwa Ommydimpoz na Alikiba kwa sababu hatua zao zile, au wewe mwenyewe individual?
Mimi ni producer, kwa ni lazima nikue na siwezi kukua bila kusikiza wenzangu wanafanya nini nchi za watu huko. Kwa ninavyosafiri hivi na napata exposure, nakutana na watu, najifunza vitu, nasikia sound za watu wanafanya nini. Kwa nikitoka kule nikirudi nyumbani najua nini ambacho naongeza kwenye muziki wetu wa nyumbani. That's it.
Kufanya kazi na Alikiba kwa ukaribu kuna kufunza nini?
Wanifunza kuendelea kubaki msiri na maisha yangu ya biashara. Yeah.
Na sasa hivi hit ya mwisho ambayo umeitengeneza ina historia kidogo. Alisema alishawahi kuifanya, aliitengeneza ile ngoma miaka mingi iliyopita. Wewe ulikuja kuingiaje? Ulitengeneza beats au ni mashairi yalikuwa miaka mingi iliyopita? Mchongo ulikuwaje?
Ni wimbo ambao yeye alikuwa tayari ameshaufanya, hakuwahi kunisikilizisha na wala siufahamu huo wimbo. Lakini that day ambao nilifika kwake, kwa sababu nafanya mobile studio, nikaenda pale tukawa tunafanya kazi. Akanambia na wimbo wangu nishawahi kuufanya, lakini natamani kuona vision yako wewe unafikiria nini kwenye hiki. Kwa hiyo kama unaweza ukapiga beats kwenye hicho itakuwa rahisi zaidi. Nikamwambia sawa, haina shida. Nikaanza kushika kodi za kinanda, akaimba pale, akanambia hiyo kodi iko sawa. Ndio tukapiga instrumental siku hiyo, tukafanya verse ya kwanza na chorus. Tumeondoka, tukawa session ilikuwa imeisha siku hiyo. Tuka kama wiki hivi, wiki mbili, akanipigia simu, bwana nimerudi. Alikuwa alisafiri, aliendaga Oman. Ambaye bwana nimerudi, itabidi tufanye kitu. Nikamwambia haina shida. Karudi. Akasema basi ngoja tufungule wimbo. Nilipofungua tena ule wimbo, mada wimbo mkali sana. Tunafanyaje? Sasa lakini hapo tayari ilikuwa mimi tayari nilipofanya vile, nilirudi zangu studio nikaufumua nini, arrange kila kitu yani. Alivyoenda kusikiza kadata akaniambia, du mzee, huu wimbo umekuwa mkubwa sana, tunafanyaje? Nikamwambia tufanye verse ya pili. Tukaandika verse ya pili, ikaekwa verse ya pili. Wimbo ukawa umeishiaga hapo. That's it.
Kuna ugumu wa kufanya kazi na Alikiba by the way. Producers wengi wanafanya kazi na Alikiba na wewe umepata nafasi ya kuwa karibu na Rockstar tuseme, Alikiba pamoja na Ommydimpoz, au sio? Tuambie, kufanya kazi na Alikiba na kufanya kazi na wasanii wengine ina utofauti au ni the same?
Utofauti upo kwa sababu ile ndio maana akaitwa Alikiba na wakaitwa wasanii wengine. Hiyo ndio utofauti wa kwanza. Utofauti wa pili ni mtu ambaye yuko straight kabisa na kazi yake. Ni mtu ambaye anajua anachokifanya. Alafu kitu cha tatu, ana discipline ya kazi. Ana discipline ya yeye, ya mtu ambaye anamfanyia kazi, na pia ana discipline pia ya kazi yake. Ni mtu ambaye anaishi kwenye misingi yake ya kazi. Yeye anaamua iko iwe hivi na nyinyi mnaamua hivi. Ni mtu pia mtu ambaye anasikiliza. Watu wengi walikuwa wanasema bwana, oh, kuna hizi rumors nishasikia kwa maboys ambazo za Alikiba mbishi ana akiamini kitu iwe hivyo. Lakini no, what kind of instrument ambayo nimemfanyia ya Alikiba this time ni muziki ule ule ambao Alikiba alikuwa anaufanya. Lakini kwa nini mmesikia something extra kwenye muziki wa Alikiba? Hiyo ni kitu kingine. Kwa hiyo ni the way wewe unavyomtreat mtu na the way mtu anavyokutengenezea room yake kwenye ufanyaji wake wa kazi. Hakuna kigumu kwenye kufanya kazi na Alikiba. Ni the way mwenyewe unavyojiweka. Yeah.
Watu wengine wanakuwa na doubt kwa sababu unatengeneza beats lakini hatusikii kama ngoma nyingine labda Yogo on the beat na nini. Kuna kuwaga kuna makubaliano labda nje ya jambo hilo kuhusiana na hizo beats unazotengeneza, au kuna beats nyingine nyingi tu wasanii wanazitumia lakini hazina saini yako?
Labda niseme hivyo. Kuna nyimbo nyingi nimefanya zimetoka lakini hazina saini yangu. Kuna nyimbo nyingi ambazo nimefanya mixing and mastering zimetoka lakini hazina saini yangu. Na sija kulizungumzia kwenye media na sipendi pia kulizungumzia kwenye media. Hata kwenye swala la wimbo wa Alikiba, watu wanapenda kujaji vitu. Hiyo ni mbaya, wanajaji vitu lakini the story behind najua mimi na Rockstar. Kwa nini iko vile? Kwa nini wimbo umetoka vile? Kwa nini wimbo wa Rockstar ule Ommydimpoz Chidi pamoja na Alikiba umetoka hauna saini yangu? Kwa kuna stories ziko behind za kibiashara ambazo siwezi kuzizungumza mbele za watu, kwa sababu hata wao wenyewe hawajawahi kulizungumza hilo. Kwa nini mimi nilizungumze? Kama wao wakilizungumza kwenye media, na mimi nitakuja kulizungumza kwenye media. Lakini so far so good.
Everything is cool. Yeah.
Okay, sawa. Sasa turudi kwenye store, au sio? Mna pini ngapi sasa hivi na Alikiba still ambazo ziko pending?
Kama nilivyokujaga mara ya kwanza niliulizwa swali kama hili. Nishakufanya nyimbo na Alikiba, nikamwambia sijakufanya nyimbo na Alikiba. Lakini leo umesikia nimefanya nyimbo na Alikiba. So siwezi kulizungumzia pia kwa tuna nyimbo ngapi mimi na Alikiba. Cha msingi ni tutumie muda wetu kwenye kuwekeza kufanya kazi nzuri, muziki mzuri, tutumie muda wetu kwenye kuenjoy tunachokifanya. Kazi zipo, tumefanya kazi zipo. Kwa siwezi kwamba ni nyimbo ngapi, lakini kazi zipo. Tushafanya kazi nyingi tu, zipo store kubwa, ni project kubwa zipo tu store kwa ni nyingi yani.
Yogo tangu ameanza kufanya kazi na Rockstars amekuwa anajitenga kabisa na wasanii wengine wadogo. Hii ni kweli?
Hayo ni maneno ambayo wanaongea, na ndio maana nikwambia watu wanapenda kujaji vitu. Anayeongea je, ajiulize ashawahi kunifuata? Ashawahi kuomba kufanya kazi na mimi nikamkatalia? Mimi ni producer ambaye natoa fursa kwa wasanii wadogo kila siku. Kila siku natoa fursa kwa wasanii wadogo. Kuna watu wameshatangaza price zao. Wasanii hawataki kufanya biashara na mimi. Unapotaka kufanya biashara na mimi inakuwa rahisi. Usinitengenezee ugumu mimi. Wanachokosea wananitengenezea ugumu kwa watu wengine. Wewe ambao umenifuata mimi, unasema mimi nimekuwekea ugumu. Aongee kwenye media kwamba Yogo mimi maisha kunikataa, hataki kufanya kazi na mimi. Kwa nini hizo rumors zinazungumza chini ya carpet? Mbona mimi naulizwa kwenye kamera najibu hapa? Kwa nini hao watu pia wasiulizwe kwenye kamera waeleze sababu ya mimi kuwa ignore kufanya nao kazi? Kwa wanachozungumza si cha kweli. Mimi ni mtu ambaye natoa sana fursa kwa wasanii wadogo na watakuja kuwasikia wasanii wadogo ambao natoa fursa juu ya kufanya nao kazi. Hilo si la kweli. Kwa sababu pia nikizungumza hilo, kuna watu tayari wameshaweka price, maproducer washaweka price kwamba mimi bila kiasi fulani cha pesa siwezi kufanya kazi. Lakini mimi nilizungumza kitu moja, mimi siwezi kufanya kazi ya bure. Kila kazi ambayo naifanya ni lazima iwe na mantiki kwangu, iwe na faida kwangu. Kwa namna moja au nyingine, ina maana ninachomaanisha kwamba unaweza ukaja kunipa hata shilingi 10,000 lakini nikafanya kazi yako. Kwa sababu gani? Nimeamua kuifanya kazi yako kwa moyo. Nimejitolea kukusaidia. Kwa hiyo sometimes unapofanya kazi na mtu ni lazima uangalie pia naye alivyo. Unapomtangazia mtu mimi nafanya kwa 500,000, lakini ukimwangalia mtu hata uwezo wake kutafuta hiyo 500,000 ana. Sometimes hii ni biashara, bageni. Bwana, mimi 500,000 siwezi kukupa bwana, basi utanipa 200,000. Kwenye hiyo 200,000, hii 500,000, 300,000 iliyobaki utanilipa baada ya miezi miwili, baada ya miezi mitatu utanipa timia 500,000. Ndio biashara iko hivyo. Tunafanyaga hivyo pia kwa baadhi ya wasanii. Yep.
Bwana Yogo, tupige story kidogo kuhusiana na kuna washikaji ambao uliwatengenezea midundo wanaitwa The Mafik. Ushawasiliana nao siku za karibuni?
Yep, wapo Ufaransa, nimewasiliana nao. Wakati mimi niko zangu South Africa walinicheki wakati wao walikuwa wanaenda si almost si Ubelgiji, si wapi, si Uholanzi. Niliwasiliana nao na mara mwisho niliwasiliana na Madai wako Ufaransa, wameenda kufanya show. Yeah.
Kuna zile za chini chini kwamba bila Yogo wale jamaa hawezi kusimama. Hiyo unakubali?
Mimi sio Mungu bro. Siwezi kusema mimi Mungu, mimi sio Mungu. Siwezi kusema wale jamaa hawawezi kusimama bila mimi. Kwenye mafanikio ya mtu yoyote ina maana kuna timu ya watu nyuma. Ina maana inawezekana mimi ni mmoja wa watu ambao hapo ndani ya timu yao ambao pia inawezekana ni kiungo kizuri kwenye maisha ya biashara ya muziki. That's it.
Na walivyokucheki ilikuwa ni kwa sababu ya kuconsign labda kutengeneza project nyingine.
Yeah, we have project na The Mafik iko studio, na nilivyokuwa South Africa niliwapigia beat nikawatumia, kwa wamefanya vocal Ufaransa, wamenitumia. Kwa pia kuna project nyingine na The Mafik. Yep.
Project mpya ya mwisho kabisa Ruby kurelease ni mkono wako umeproduce wewe, si ndio? Na ile ilikuwa ni ndani ya Kings Empire. So ile project wakati inatoka ulipewa taarifa labda au tagging yoyote, au kwa sababu hatujasikia popote kwamba inatajwa kwamba Yogo amehusika kwenye ile project?
Mimi nimekuwa nauliza maswali mengi ya Ruby sana. Ruby nimeuliza maswali mengi. Watu wanauliza kwa nini sifanyi kazi na Ruby, vitu vingi hivyo. Kwa sababu yeye mwenyewe haja kuizungumzia kwenye radio wala kwenye media yoyote wala kwenye TV, siwezi kwenda mimi kuizungumzia hilo. Lakini ile kazi ilikuwa kazi ambayo ilifanywa wakati Ruby bado ipo King Empire. Kwa hiyo wimbo wa ina maana wimbo unapoisha na msanii anakuwa nao na management inakuwa nao. Mimi nilimkabidhi wimbo wa Ruby kwa sababu alikuwa anaukuta studio, aliuchukua, na kwa sababu nilikuwa bado yuko ndani ya King Empire kipindi hicho, kwa alikuwa na haki ya kuwa na wimbo wake. Aliyenipa taarifa kwa wimbo unatoka ni mwanamume wake Kusa.
Ndio alinipigia simu wakati niko SA, akaniambia bro, ule wimbo tunautoa, unatoka, tunahitaji baraka zako. Mimi nikamwambia haina shida, fresh tu, toeni tu wimbo. Kama mmekubaliana na uongozi na kazi zenu zitoke, sawa, haina shida. Na ulitoka kipindi ambacho cha msiba marehemu Mengi. Ila niliwashauri wimbo msiutoe sasa hivi, hebu sikilizeni kidogo msiba hivi. Nikamwambia hata link ishapanda na watu wengine, nikamwambia basi haina shida, wimbo umetoka. Kwa hiyo swala la Ruby la kutoni mention kwenye posti zake za Instagram akiwa na post kazi zake, I didn't know. Na sitaki kujua hilo, sitaki kufuatilia hivyo. Respect itabaki kuwa pale pale, na respect Ruby. Sijui yeye ananichukuliaje, kwa sababu hata sijui sababu ya yeye kutonimention kwenye kazi yangu ambayo nimeshiriki, japo though kazi yangu ina tag yangu, sijui sababu ya yeye kufanya hivyo. Kwa hiyo siwezi kulizungumzia hilo, labda yeye anaweza kana majibu sahihi ya hicho kitu. Kwa mimi sijui. Kwa kutonitagi kwenye kila post ambayo anapost yeye kwa kazi iliyotoka, mimi I didn't know. Lakini mimi ninachoshukuru ni participate muda wangu kwenye kufanya kazi yake, na kazi yake imetoka ikiwa kwenye kiwango kizuri. Nashukuru.
Tuzungumzie issue ya copyrights, au sio? Wewe ni producer ambao umesema msanii hana copyrights na beat yako ambayo unaitengeneza. Kwa nini hiyo?
Ule ni ubunifu wangu. Ule ni ubunifu wangu mimi. Hakuna msanii ambaye anaweza kanunua beat yangu. Na dunia nzima hakuna msanii ambaye alishawahi kununua beat.
Kwa tuseme sasa hivi ngoma ya Alikiba na Ommydimpoz ama ngoma zote ambazo zinatoka labda za Rockstars na nini, beats bado inakuwa under wewe
Beat ni haki yangu. Kwa hiyo ikitokea beat yangu imetumika popote pale, beat yangu kwenye tangazo la biashara wala nini, nina haki nayo. Nina haki nayo ya 50%. 50% nina haki ya ubunifu wangu. Kwa sababu ile beat ni haki yangu 100%. Inapohusisha tena ukishakuwa muziki ni haki yangu 50%. Yeye ana haki ya ubunifu wake na mimi nina haki ya ubunifu wangu. Kwa hiyo chochote kinachotumika kwenye wimbo kikaingiza pesa kwenye beat yangu, nastahili kupewa hela yangu.
au unapewa siku hizi?
Kwa sababu haijawahi kutokea hivyo. Ya, kwa ikitokea hivyo nitapata hela yangu.
Yani that means kwamba zile beats zote ambazo umezitengeneza na wasanii kufanya nazo kazi hazijawahi kurudisha hela zaidi ambayo ulilipwa kama studio interest.
Zisha kuingiza hela. Kuna baadhi ya project zisha kuingiza hela na nikaweka hela yangu mfukoni. Iko hivyo. Kwa hiyo inawezekana pia baadhi ya producer hawajui hiyo kitu. Lakini mimi najua hiyo kitu, najua nafuatilia kwa na hela yangu iko hapo kwenye production zangu zote ninazofanya, project zangu zote zina hela. Kila wimbo ukitoka tayari una sehemu utaniweka. Hata kama usiponitengenezea hela, basi utaniweka katika mazingira ambao utanipa hela. Ya,
Tukisema Alikiba ni bosi wako, unakubali?
hapana. Yule ni business partner wangu. Ya.
Na watu wanadai kwamba Kiba akikuvutia simu kwamba utengeneze dundo unalipiga noma sana kuliko labda Evans akikupigia bana, bro nitengeneze dundo.
Hapana. Kila mtu na participate kwa muda wangu kwenye muda wake vile vile. Hata aje nani, hata aje underground, na bonda dundo na kubonda hivyo hivyo. Sichagui mtu mimi. Sichagui mtu. Kinachomata ni ufundi wako wewe msanii kwenye kuimba vizuri kwenye beat yangu. That's it.
Trip za SA pamoja na Nairobi Kenya na sehemu nyingine kibao nje ya nchi, ndio ni connection ya Rockstar, Alikiba ama you individual?
Ni individual. Ni biashara yangu mwenyewe nafanya hii ya muziki. Ni mambo yangu nafanya muziki connection. Pia inawezekana pia kazi ambazo nimezifanya hivi karibuni zimenitengenezea wigo mkubwa, zimenitanulia wigo mkubwa sana wa kufanya kazi na watu wengine. Naongelea hii kitu kila siku nikija kwenye interview yote nasema trust. Kuna watu ukifanya nao kazi wanakutengenezea trust kwa watu wengine. Nimefanya kazi na Alikiba, kuna deal nimepata Kenya za kazi. Zimeibuka watu ambao walikuwa hata hawanijui Kenya wamenijua. Bwana, itabidi tufanye kazi, kwa ziko hivyo. Yaani michongo inakujaga hivyo kutokana na the way unavyojiweka. That's it.
Albamu au EP ya bosi wako
Bosi gani?
King mwenyewe Alikiba, kuna albamu yoyote mnafanya kazi sasa hizi ama EP ama mchongo wote?
Naomba rekebisha swali lako kwanza.
Unafanya kazi sasa hivi na Alikiba, umeshashiriki kutengeneza project yake yote kama albamu ama EP?
Mimi sio msemaji wa Alikiba. Kwa Siwezi kuzungumza swala la albamu kwa sababu mimi sio msemaji wa Alikiba. Swala la Alikiba kufanya albamu au kutofanya albamu, ungemtafuta labda Aidan, ungemtafuta labda sevenmosha au Alikiba mwenyewe angekujibu kwamba anafanya albamu au hapa, lakini Alikiba sio bosi wangu, ni business partner.
Ommydimpoz sasa hivi umeanza kufanya naye kazi tangu tu aliporudi baada ya kutoka kwenye matibabu na nini, au sio? Yale mazingira yako vipi? Kuna kipindi ulikuja front kwenye media na kusema kwamba alikuwa anapata tab kidogo wakati wa mwanzo kuanza kurekod na nini. So sasa hivi unaendelea kuhang nao jamaa. Energy yake ni aje?
Ommy yuko sawa, bado anaendelea kurecover. Yuko sawa, anaendelea kurecover, yuko sawa na tunaendelea kufanya project kama kawaida. Project zipo nyingi tuna Ommy. Yeah.
Ana midundo mingi sana umemtengenezea jamaa.
Ommy ana project nyingi, yani sio nyingi baada ya kuumwa, ana project nyingi nyingi zaidi kabla hajaumwa. Kwa sababu mimi nimeanza kufanya naye kazi Ommy kabla hajaumwa. Huu wimbo umetoka, ni wimbo unaweza hata wimbo wetu wa 6 sijui wa 7 ule wa kwanza kutoka, lakini huko nyuma tuna project nyingi sana tulisha kufanya, na hapa baada ya kupona kurudi tena kwenye game tumefanya nyimbo nyingi pia. Yeah.
Thanks for your time.